Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Upekee Wangu, ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2025, ambapo tunaangalia jinsi ya kukubali na kutumia kipindi cha mpito kama fursa ya kukua na kufanikiwa. Kipindi cha mpito ni daraja kati ya hali moja ya maisha na nyingine. Ni muda wa kutathmini, kujifunza na kukua. Katika kipindi cha mpito, hisia za hofu, wasiwasi na kutokuwa na uhakika ni za kawaida sana, lakini ni jinsi tunavyoshughulika nazo ndicho kinatufanya tusonge mbele au tushindwe. Tujifunze kutoka kwa Thomas Edison, mvumbuzi wa balbu ya umeme. Alishindwa zaidi ya mara 1000 kabla ya kufanikisha ugunduzi wake. Alipohojiwa alisema kwamba sikushindwa mara 1000 bali nilipata njia 1000 ambazo hazifanyi kazi. Hivyo basi, vipindi vya mpito si mwisho wa safari bali ni wakati wa kujifunza na kustawi zaidi. Zifuatazo ni mbinu za kukabiliana na kipindi cha mpito. Kwanza, kubali mabadiliko kwani ni sehemu ya maisha na kuyakubali ni hatua ya kwanza kuelekea ukuaji. Badala ya kuyaogopa, yatumie kama fursa ya kujifunza na kukua, ukijua kwamba ubora wa maisha yako unategemea ubora wa mabadiliko unayokubali kuyapitia. Pili, pata maarifa na ushauri. Kuna methali moja ya Kiafrika inasema kwamba ikiwa unataka kwenda haraka, nenda peke yako, lakini ikiwa unataka kwenda mbali zaidi, nenda na wengine. Tafuta watu waliopitia hali kama yako na ujifunze kutoka kwao. Pia soma vitabu, makala na angalia video zinazohamasisha. Mwandishi mmoja wa vitabu vya sayansi na teknolojia, William Sanford, aliandika kwamba soma kila unachoweza na ujifunze kutoka kwa kila mtu unayekutana naye, kwani hakuna mtu anayejua kila kitu, lakini kila mtu anajua kitu. Tatu, weka malengo na mpango wa kuyafanikisha. Jiulize, ninataka kuwa wapi baada ya kipindi hichi cha mpito? Halafu weka malengo na hatua za kuyafanikisha. Nne, kuwa na mtazamo chanya. Badala ya kulalamika kuhusu changamoto unazopitia katika kipindi cha mpito, tafuta fursa zilizopo ndani yake na ujifunze katika kila hali unayopitia. Mawazo yako ndiyo yanaamua matokeo utakayoyapata, hivyo chagua vizuri. Na tano, jitunze kimwili, kihisia na kiakili kwa kulala vizuri, kula chakula chenye afya, kufanya mazoezi na kutenga muda wa kutafakari na kutuliza akili, kwani haya yote kwa pamoja hufanya maisha kuwa yenye utulivu na hatimaye maamuzi sahihi hufanyika. Ndugu mtazamaji, tunaishi katika dunia yenye mabadiliko. Kila mmoja wetu kwa wakati tofauti hupitia katika kipindi cha mapito ambacho kinaweza kutokea kwenye biashara, mahusiano, ndoa au hata kwenye ukuaji na maendeleo binafsi. Kumbuka, maisha ni safu yenye mabadiliko ya asili, hivyo ili kuweza kuendana na mfumo wa maisha, unapaswa kukubaliana na kujifunza kutokana na mabadiliko yanayotokea. You are a brand, own your value.